Pale, lakini wanaiona nyota hiyo ni ya dada mmoja anakaa Kihonda. Kwa hiyo wanaifuata hiyo nyota ya utajiri usiku ule, wanakwenda mpaka Kihonda, wanamkuta dada huyo amelala, wanachukua nyota yake ya utajiri, wanakuja nayo, wanaitunza mahali. Wanaangalia nyota nyingine, nyota ya kupendwa. Kuna dada mmoja ambaye yeye anapendwa, kila mtu akikuona anapenda akusaidie. Wanaifuata hiyo nyota mpaka pale ulipo usiku, wanaichukua, wanaweka mahali. Tangu siku walipochukua nyota yako, matatizo yanaanza. Kama ni mfanyabiashara, taabu inaanza. Unajua, sikiza nikwambie jambo moja zito. Kuna wale kina kaka wanaosema hivi, mimi sitaki kuoa mpaka mambo yangu yakae vizuri. Sikiliza nikwambie, kuna wengine nyota yao iko kwenye ndoa. Utakapooa, yule mke utakayemuoa, mkikaa pamoja, ndio nyota yenu inang'aa. Kaka unayesubiri uketishe mambo vizuri ndio uoe, utakesha, utaishia kunawa. Unatakiwa ujue kwamba Mungu ni Mungu wa nyota. Hebu sema amen. Kwa hiyo wakichukua nyota yako, wanachukua nyota ya uzuri, nyota ya kupendwa. Kuna wengine asili yao wamepewa na Mungu moyo mzuri, moyo wa shukrani, moyo wa huruma, ndiyo nyota yao. Mchawi anachukua nyota, anachukua nyota, anachukua nyota. Alafu kinachofanyika sasa, kuna mwanasiasa mmoja au mtu yeyote au kiongozi mmoja ambaye anataka madaraka. Anataka madaraka lakini apate kwa njia ya uchawi. Anataka ubunge, anataka utajiri wa kichawi, anataka biashara yake ienee kichawi. Anakwenda kwa waganga wa kienyeji, anawaambia, bwana we, mimi nataka kufanikiwa kwenye biashara. Wanamwambia hamna shida, njoo kesho. Wale wachawi, yule mganga usiku anaenda kuiba nyota ya pesa yako, nyota ya akili, nyota ya mikono, nyota ya huruma. Anakuja anamwekea huyu mwanasiasa pia. Kwa hiyo mwanasiasa huyu aliyechukuliwa nyota yako anaanza kuwa maarufu, anaanza kujulikana sasa. Akipita mahali akisema peoples, watu wote wanaitikia kama wamelogwa power. Akisema kidumu Chama cha Mapinduzi, watu wote kidumu. Ameanza kuwa maarufu. Lakini ule umaarufu ni kwa sababu ana nyota ya mtu, anatumia nyota yako. Wengine wana maduka, anakwenda kuchukua nyota yako ya utajiri, inamsaidia kufungua duka. Ana maduka, anauza vitu, ana maduka. Wengine wana maloli, wengine wana magari. Uimo nyota yako mle ndani. Na nyota ya mtu inapochukuliwa, mtu anaanza kuwa na matatizo. Kama nyota yake ni ya uso, utashangaa uso wake umeanza matatizo. Mapele si mapele yale, yaani chunusi sio chunusi zile. Kumbe nyota yake ya uso imechukuliwa, hana uso tena. Kama alikuwa na nyota, wengine nyota zao ni kuzaa watoto watakaokuwa viongozi. Mtu ambaye ana nyota ya kuzaa watoto, nyota yake inapochukuliwa anakuwa hawezi kabisa kutunga mimba. Kumbe ile nyota yake ya kuzaa watoto imechukuliwa. Ndiyo maana unaona kwenye Biblia wale watu waliozaa watoto viongozi walikuwa na matatizo ya kuzaa. Nikupe mfano wa haraka haraka. Unamuona mama yetu wa imani Sara, mke wa Ibrahimu, alikuwa na shida ya kuzaa. Alipokuja kuzaa akamzaa Isaka aliyemzaa Yakobo, na kutokea huko akazaliwa Yesu. Hebu angalia, unamkumbuka Elizabeti aliyekuwa na shida ya kuzaa, alipokuja kuzaa akazaliwa Yohana Mbatizaji, jitu aliyokuwa anakaa jangwani, aliyehubiri injili isiyokuwa na mjadala. Hebu mwangalie Hana. Hana alikuwa na shida ya kuzaa, alipozaa akazaliwa Nabii Samueli. Hebu mwangalie mke wa Manoa, alikuwa na shida ya kuzaa, alipozaa akazaliwa Samson. Kila mtu aliyekuwa na shida ya kuzaa alipozaa alizaa jitu sio la kawaida. Hawa ni watu ambao nyota yao ya uzazi imeibiwa. Kuna matumbo ambayo yanaweza yakazaa viongozi. Sio kila tumbo linaweza likamzaa rais. Kuna matumbo maalum. Sio kila tumbo linaweza kumzaa waziri. Kuna wanawake ambao wana nyota ya matumbo.
Ya kuzaa viongozi. Nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, siku moja Yesu alikuwa anahubiri, alikuwa anatenda miujiza, watu wanapona. Yaani kamama kamoja kakapita wakati Yesu anafanya miujiza, kakamwangalia, alafu kakamwambia Yesu, libarikiwe tumbo lililokuzaa na kifua ulichonyonya. Maana yake kakasema huyu baba ambaye kabisa waliokufa anawafufua hivi hivi, yani tumbo lililomzaa yani limebarikiwa, sio la kawaida. Ni tumbo la kuzaa mtu mwenye uwezo wa kurudisha, ni tumbo la kuzaa watu wenye nyota ya namna hii. Kakamwambia libarikiwe. Kwa hiyo kuna matumbo yana nyota ya kuzaa viongozi. Utamkuta huyu sasa nyota yako imeibiwa. Unajua watu hawajui, nitakapogusia kesho kuhusiana na magonjwa ya kichawi utashangaa sana. Kuna mtu tumbo lake linachukuliwa alafu linaanza kutumiwa kuzaa vitu vingine vya kichawi. Lakini nyota yako ya kuzaa wewe huzai, nyota yako ya akili wewe huna, nyota yako ya kumbukumbu huna, nyota yako ya kupendwa huna, nyota yako ya moyo huna, nyota ya utajiri umenyang'anywa, umekuwa maskini wa kutupwa, na wewe hujui, upo tu unaimba tu, mwamba wenye imara kwako nitajificha, unaimba tu, hata ndimi elfu elfu, unaimba tu, salamu Maria umejaa neema Bwana yunawe, unaimba tu, unaimba tu, Allah Allah, unaimba tu, huna nyota hapo. Mimi nina habari njema, nina habari njema kwa ajili ya nyota yako. Naiona inakuja, na waona wachawi wameanza kutetemeka kwa ajili ya nyota yako. Punga mikono miwili hewani, alafu sema tena, leo lazima nipokee nyota yangu kwa jina la Yesu. Sasa kwa hiyo wanachukua nyota ya mtu. Nyota hii ikichukuliwa, mtu huyo ndiye anaanza kuwa maskini. Sasa kama nyota ya mtu imechukuliwa, unakumbuka ulipokuwa mdogo kila mtu alikuwa anakupenda, lakini leo unachumbiwa kabisa. Wiki mbili kabla ya ndoa unapokea message moja ya Tigo inasema yale mambo sasa basi. Unashangaa kweli, yaani huyu amekuwa mchumba wangu kwa miaka 6, leo message moja ya Kabang ya Tigo inavunja uchumba. Ndiyo hivyo, nyota ilishaondoka pale, hauna nyota, uko kopokopo tu, unakuwa mgonjwa. Mara tu nyota ya mtu inapoondoka, magonjwa yanaanza.
Hebu inua mikono yako miwili juu kabisa, Mkristo au Muislamu, mikono miwili juu, alafu sema maneno haya. Sema Mungu wa mbinguni, sema kwa sauti kubwa, Mungu wa mbinguni, leo ninaomba nyota yangu iliyoibiwa na waganga na wachawi irudi leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo nyota ya uso, nyota ya kupendwa, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa niliyoibiwa irudi leo kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, ninapunga mikono miwili hewani, unione hapa nilipo. Hebu mwambie Mungu, nataka nyota yangu, nataka nyota yangu, nataka nyota yangu, nataka nyota yangu kwa jina la Yesu. Amen. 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 Vizuri. Sasa ni saa ya maajabu. Kila nyota iliyoibiwa itarudi hapa hapa, itarudi hapa hapa. Yule mtu anayesema kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, mchungaji, mimi nataka nyota yangu, kwa kweli sitaki mchezo, hebu nyosha mikono miwili hewani, halafu tulie. Baba Mungu, mimi naomba sasa, Baba Mungu, nyota ya mtu imeibiwa, wewe unaijua ilipo. Nyota yake imewekwa makaburini, nyota yake twende kazi nyuma, nyota yake imewekwa makaburini, nyota yake imewekwa shambani, nyota yake imewekwa kisimani, nyota yake imewekwa kwenye mabasi ya mtu, nyota yake imewekwa kwenye kiwanda, nyota yake imewekwa kwenye nyumba ya mashetani, nyota yake imewekwa kisimani, nyota yake inatumiwa na wafanyabiashara, nyota yako huyo wewe inatumiwa na mtu mahali, nyota yako inafanya kazi kwenye gari. Ninaamuru kuanzia Sasa mtu yeyote ambaye nyota yake imeibiwa na ndani yake amewekewa mashetani wa kulinda nyota yake, na kuona wewe nyota yako imeibiwa na ndani yako umewekewa mashetani, inaagiza kuanzia sasa mtu yeyote na mashetani walio ndani inawasha kwa moto wa Mungu, na amuru kila aliyeibiwa nyota kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aliyeibiwa nyota njoo mbele mara moja, kimbia kwa jina la Yesu. Wewe na amuru mashetani wote walio kwenye viwanja hivi, kila aliyeibiwa nyota na amuru kuanzia sasa, mashetani wote, majini wote mlioiba nyota ya mtu huyo, na amuru kuanzia sasa, njoo, kimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inafanya vita na huyu mwanamke aliyeibiwa nyota ya uso, nyota ya uso, nyota ya kupendwa, nyota ya moyo, nyota ya safari, nyota ya kazi, nyota ya uso, nyota ya kuolewa, nyota ya ndoa iliyoibiwa. Na amuru kuanzia sasa, enyi mashetani mliokaa ndani yake, acheni miguu yake yeye mwenyewe aanze kukimbia kuja mbele, na waamuru mashetani wote mlio ndani ya mtu, mwacheni mtu atembeaje mbele, kimbia, njoo kwa jina la Yesu. Pisheni, pisha huyo kwa jina la Yesu, njoo. Kila aliyeibiwa nyota nasambaza moto, njoo, tembea kwa miguu yako miwili. Ninaamuru kuanzia sasa, moto na usambaza katikati yenu, moto wa damu ya mwanakondoo. Wewe umekaa tumboni, umeiba nyota yake na ukaishi tumboni. Wewe jini umekaa kifuani, umeiba nyota yake na umekaa kifuani, umekaa kichwani. Na kuamuru kuanzia sasa, achia kichwa chake atembee, tembea kwa jina la Yesu. Yenda kapashata, njoo, njoo. Na waamuru wote, miguu yako ifunguke yenyewe. Na muone mtu kule nyuma, wewe unasikia upande wa kushoto kuna vitu vinatembea kwenye sikio, na kuamuru kuanzia sasa, wewe unayetembea kichwani mwake, mwachie aje, kimbia, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Wameiba nyota yako, wameiba nyota yako wewe, wameiba nyota yako wewe, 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 wewe. Na amuru kuanzia sasa, achia kifua chake, mwacha atembee, njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biashara iliyoibiwa, safari iliyoibiwa, moyo ulioibiwa, mikono iliyoibiwa. Ulikuwa na mikono yenye bahati, atembee aje, mwacha atembee, tembea mwenyewe, kata hapo katikati, kimbia kwa jina la Yesu. Na amuru kuanzia leo, mikono iliyoibiwa, ulikuwa unafanya biashara, baadaye mambo hayaendi vizuri, ulikuwa unasoma shule, shule huwezi kusoma tena, ulikuwa na ndoa, ndoa yako imeharibika kabisa, ulikuwa unafanya kazi, kazi huwezi tena, ulikuwa unasafiri, safari huwezi tena, umeahidiwa mtaji huwezi kupewa, umeahidiwa kazi wanabadilisha, umeibiwa nyota yako. Naagiza kuanzia sasa, naamuru nyota zote, kila aliyeibiwa nyota, naamuru kuanzia sasa, miguu yako ianze kutembea yenyewe. Njoo kwa jina la Yesu, njoo. Watendakazi anza kurudisha kwa jina la Yesu, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa, nasambaza moto kule kwenye kusanyiko kubwa, ninaamuru moto yandakapasakatata yaratakatapakapashapa yandorokoshakapapa. Nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota ya biashara, nyota ya safari, nyota ya ndoa, nyota ya kazi, nyota ya kupendwa, nyota ya uso, nyota ya moyo, nyota ya maisha mema, njoo kwa jina la Yesu. Nafyeka mashetani wote, jini Matata, Subiani, Maimuna, jini Mahaba, jini Mahaba, jini Mahaba, jini Mahaba, unayemwingilia usiku ili kuchukua nyota yake, nimekuona wewe pale, wewe, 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 njoo. Namwona jini Mahaba huyo nyuma pale karibu na hema, wewe njoo, kimbia, achia miguu yake, nasababisha moto. Randa kapasha takataka yama mama mama sandala kapasatata yanda baba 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 satatatata papa Eliya mandala baba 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 sandala kapapa yanda baba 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 shoko satatata yando mama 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 satatatata moto shako sakapapa shondoko sakapapa yara takapapa shanda yaro koko shakapapa shandoko sakapapa jo reba papa yara Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ya baba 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 baba. Nashambulia mashimo yote na mapango yote na njia panda zote na nyika zote na milima yote. Kama tena usiogope huyo. Kwa jina la Yesu. Njoo! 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 Walioibiwa nyota wote. Yara takapashakapa. Ninaona nyota inatumiwa. Elia masakashapa. Era baba baba shanda kapa. Elia masakapapa. Katika jina la Yesu. Na amuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyota yako njoo, nyota yako njoo, nyota yako njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya safari, nyota ya mume, nyota ya kupendwa, nyota ya kazi, njoo. Hebu kila mtu sema njoo, sema njoo. Wakati naita nyota, naita na misukule moja kwa moja, tunafanya kazi wote pamoja. Watu wote mikono juu, shando kosa kapa. Watu wote mseme maneno haya, sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliye shimoni au shambani, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako niendelee kuomba. Herabakapasandalakapa yarabababashondorokoshakapa. Ninazuia anga la Morogoro, nazuia mito ya Morogoro, nazuia milima ya kichawi ya Morogoro, upepo wa kichawi wa Morogoro, nashindana na wachawi wanaotawala anga la Morogoro, nalisambazia anga damu ya mwanakondoo, na viwanja vyote hivi vya Morogoro Sekondari nalisambazia damu ya mwanakondoo. Na amuru kila msukule aliyechukuliwa, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Kila mtu aliyeibiwa nyota, njoo, rudisha watu hao kwa jina la Yesu. Shanda kashakapa, rudisha shoto kosakapa, njoo heri ya baba baba, njoo kwa jina la Yesu. Walio ndani ya nyumba za watu, kwenye nyumba zinazosikia sauti hii, kwenye magorofa, chini ya kitanda, kwenye uvungu, nyuma ya mlango, mahala popote walipo watu, naamuru njoo kwa jina la Yesu. Anayerudisha pandisha moja moja kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Shando kosakapa, rudisha, ita kwa jina la Yesu, ita kwa jina la Yesu, njoo. Shando kosakapa, ili ya mama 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 sanja kwa papa. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimewekwa uvunguni na wifi yangu.
Amekuweka uvunguni.
Ndiyo,
Yaani umetoka uvunguni sasa hivi.
ndiyo.
Ulikuwa unafanya nini uvunguni?
Walikuwa tu wananichukua akili wananipeleka shuleni, alikuwa na mtoto wao, wifi yangu.
Umetokaje uvunguni sasa?
Nimesikia tu anasema nyota njoo.
Umesikia nyota njoo.
Ndiyo, ndiyo, walikuwa wananikataza usiende, wananivuta na mimi sitaki.
Ukatoka uvunguni. Sasa ni uvungu wa wapi?
Huku sio huku, Kageita huko.
Umetoka Geita chini ya uvungu.
Ndiyo, ndiyo.
Ukatoka ukaja Geita ni mbali sana, nakujaje sasa, usafiri gani?
Sijaja na usafiri wote, yani nimestukia tu na mimi niko hapa. Lakini mimi nilikuwa nyumbani kama mzima, lakini nyumbani mimi nilikuwa sio binadamu.
Ye. Unapenda wachawi?
Siwapendi sana. Kwanza nikimjua hiyo wifi yangu hata sitamani kumuona, ila kwa Mwenyezi Mungu nitamsamehe.
Utamani kumuona.
Yaani sitamani.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu. Naomba Mungu nipe roho ya msamaha kwa jina la Yesu. Sikiza nikwambie, ukiwasamehe unapata nafuu, usipowasamehe uchungu unaingia, unapata matatizo sehemu tena. Hebu sema kwa damu ya Yesu, ninawasamehe kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninawasamehe kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Kwenye uvungu ulikuwa unakula nini?
Nilikuwa nakula mapumba
Mapumba ya nini?
ya mahindi, alikuwa ananipa wifi yangu.
Nani alikuwa anakupa? Apigwe! Apigwe! Mbona umelegea hivi? Mbona umelegea hivi? Umetoka wapi?
Nimetoka pangoni.
Umetoka wapi? Mbona amechoka sana? Shika vizuri. Umetoka wapi?
Nimetoka pangoni.
Pango la wapi?
Mimi silijui.
Nani aliyekuweka pangoni?
Bibi.
Bibi nani?
Upande wa baba.
Alikuweka pangoni?
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini pangoni?
Alikuwa ananionyesha vitu
Ulivyovijua ni nini?
Alikuwa ananionyesha huko.
Anakuonyesha huu.
Ndio.
Pangoni mlikuwa mnakula nini?
Yeye alikuwa ananiletea vyakula hivyo sivijui.
Vinafananaje?
Yaani sivijui kabisa.
Hata kuvifananisha huwezi.
Siwezi.
Umetokaje huko pangoni sasa?
Nikaona mtu ananiita.
Ukaona mtu anakuita.
Ndio.
Anakuitaje?
Ananiita Zura.
Anakuitaje?
Zura.
Unaitwa Zuhura.
Ndio.
Akasemaje Zuhura?
Toka huko.
Ukaja.
Ndio.
Ukaja na usafiri gani sasa? Umekujaje?
Sijui.
Piga Yesu makofi! Baba Mungu, naomba kwa ajili ya Zuhura, ninaomba mpe akili yake, rudishie akili yake. Kwa jina la Yesu, nairudisha akili yako sawa. Iwe akili ya mwanadamu wa kawaida, uwe na uwezo wa kusema, uwe na uwezo wa kuzungumza, uwe na uwezo wa kuongea. Kwa jina la Yesu, pokea akili yako. Kwa jina la Yesu, uwe sawa. Amen. Unakumbuka pango la wapi? La wapi pango? Umekumbuka?
Bado sijakumbuka.
Kwa nini unaogopa?
Na siwezi kulikumbuka kwa sababu mimi kama nakabwa.
Ulikuwa unakaba.
Ndio.
Nani alikuwa anakukaba pangoni?
Bibi.
Kwa nini anakukaba bibi?
Anasema bado masharti yangu mimi sitaki.
Anaitwa nani jina lake?
Sijui.
Ni ndugu yako au si ndugu yako?
Bibi yangu kabisa.
Kwa kumzaa nani?
Baba.
Apigwe! Hii mweke pale. Mama mkubwa, mbona umechakaa hivi? Ulikuwa wapi?
Kariakoo.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kariakoo.
Wapi? Kariakoo. Apigwe! Ulikuwa Kariakoo sehemu gani?
Kariakoo kwenye soko la Kariakoo.
Ulikuwa unafanya nini?
Biashara.
Nani alikuchukua?
Shemeji.
Alikuchukua? Akupeleka Kariakoo.
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nauza nguo.
Umetokaje Kariakoo?
Nilisikia sauti nikatoka.
Ulikuwa unafanya kule Kariakoo?
Nauza nguo.
Ulikuwa unauza nguo. Umetoka Kariakoo sasa hivi?
Ndio,
Mama yake yuko wapi?
mume wake.
Mume wake yuko Kariakoo.
Ndio, anafanya kama usiku.
Wamefanya nani kama houseboy? Huko Kariakoo. Anaitwa nani mume wake?
Walikuwa basi unafahamu wewe. Wewe ufahamu wewe.
Mfahamu.
Watu basi.
Mwakibesile. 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 Mwakibesile njoo! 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 Shughulika naye huyo. Na mume wake arudi kule aliko sasa hivi. Mume wake yuko sokoni. Mbona umechakaa? Unaitwa nani?
Safi, safi, safi.
Unaitwa nani? Nani? Ulikuwa wapi?
Makaburini napika
Unafanya nini? Unapika nini?
chakula.
Chakula cha nani? Mlete na huyo. Ombea watu wakae vizuri. Mbona ameshikilia kichwa? Shando kusa. Hebu sema tena njoo! Watu wote walio makaburini, walio mashambani, walio nyikani, walio chini ya uvungu, walio ndani ya kabati, walio angani, walio maporini, walio milima ya Uluguru, walio Udzungwa, walio mashambani, hebu sema njoo! Sema njoo! Amen. Unaitwa nani? Useme kwa jina la Yesu. Navunja kiapo ulichoapizwa cha kutokusema. Na amuru ulimi wako ukae vizuri kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na kivunja kiapo chako, na lazima useme kwa jina la Yesu. Mwache huyo aseme kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na usimkabe tena kwa jina la Yesu. Lete huyo hapa. Mama mkubwa, ulikuwa wapi?
Kwa shimoni.
Shimoni wapi?
Ndiyo. Karibu na bahari.
Nani aliyekuweka shimoni?
Mimi simjui.
Shimo linafananaje?
Refu.
Kuna giza?
Ndiyo.
Ulikuwa unakula nini huko shimoni?
Mimi nilikuwa tu nimewekwa na wanyonyesha watoto.
Ulikuwa unanyonyesha watoto?
Ndiyo.
Unanyonyesha watoto?
Ndiyo, watoto zangu.
Watoto wako wako kule na wao walikufa?
Ndiyo.
Na wewe ukachukuliwa unawanyonyesha huko.
Ndiyo.
Sasa umetokaje?
Nimesikia sauti.
Umesikiaje sauti?
Ndiyo.
Sauti inasemaje?
Naitwa.
Watoto umekuja nao?
Nimewaacha.
Umewaacha huko?
Ndiyo.
Nani na nani?
Wa kike na kiume.
Anaitwa nani?
Ni watatu wamekufa.
Wamekufa. Na wewe hawakuchukua kwenda kule.
Ndiyo.
Unataka tuwarudishe au tuache?
Nawarudishe.
Hebu sema njoo! Sema njoo! Nikisema majeshi majeshi, wewe sema majeshi ya Bwana. Majeshi majeshi. Maana yake yani sisi wote hapa Morogoro ni askari wa nani? Wa Bwana. Tuna march kwenda mashimoni porini kumleta kila mtu aliyeibiwa. Majeshi majeshi majeshi. Hiyo salamu ni ya wote, au Mkristo au Muislamu. Majeshi majeshi. Kuanzia sasa watoto wako warudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kusanyiko wote liseme njoo. Mwingine. Mbona umelia sana? Ulikuwa wapi?
Niko juu ya mti.
Ulikuwa juu ya mti? Usilie basi, pole. Pole basi, pole, pole. Pole, pole, pole mama. Unaitwa nani? Nani? Eklesia, pole. Usilie basi, tuambie vizuri. Ulikuwa wapi? Nani aliyekuweka juu ya mti? Juu ya mti gani ule? Wapi? Kasanga. Kasanga ni wapi? Kasanga. Nani aliyekuweka juu ya mti? Umetokaje juu ya mti? Kama maembe. Hebu sema njoo! Wamepigwa, wamepigwa. Wamepigwa kabisa. Wamepigwa, wamepigwa. Hawawezi wachawi. Hawawezi kabisa. Hawawezi wachawi. Hawawezi wachawi. Hawawezi, hawawezi. Wamepigwa, wamepigwa. Majeshi, majeshi. Majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yanapiga majeshi, yanaua kabisa. Hebu piga kelele. Mwingine. Ulikuwa wapi wewe?
Mimi nilikuwa pangoni.
Pango la wapi?
Sijui mimi.
Nani aliyekupeleka pangoni?
Sijui.
Ukatokaje pangoni? Ulikuwa unakula nini pangoni?
Nilikuwa sili kitu chochote mimi.
Umetokaje pangoni sasa?
Niliposikia njaa roho ikaanza kulipuka na kitu kikaanza kuniuma.
Uliposikia njoo, kitu kinaanza kulipuka.
Na
Hebu sema tena njoo. Nikupe siri sasa, Nikupe siri, Hata ukiwa nyumbani kwako, kama kuna mtu amekufa, unahisi ni mazingira tata, wewe bila kujali anza kuomba tu katika jina la Yesu, taja jina lake. Hadija njoo kwa jina la Yesu. Hadija njoo, utashangaa ameamka. Nimeshakupa siri tayari. Pigia Yesu makofi. Nimeshakupa siri tayari. Wewe jaribu kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, ataamka. Kwa nini anaamka? Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Jamani, niulize swali. Huyu Yesu ni mtamu bwana. Nani ambaye alikuwa hajamwamini Yesu? Kwa kumwona Yesu alivyo mtamu, unasema mimi nimwamini Yesu. Nyosha mkono juu. Namna hiyo. Vizuri kabisa. Hebu sema maneno haya sasa, nyosha mkono juu. Sema Mungu Baba, kuanzia leo na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani ya moyo wangu. Amen. Vizuri.
Inua mikono yako juu, nikubariki, nikuachie baraka. Hata wale walio kule nyuma usikose baraka hizi. Kwa jina la Yesu, ninaamuru baraka hizi ziende pamoja na wewe. Kesho tutakapoanza kujifunza magonjwa ya kichawi na balaa za kichawi, ninaomba kwa jina la Yesu Mungu aondoke pamoja na wewe na kuwekea ulinzi. Mtu yeyote aliyepotea nyumbani kwako arudishwe kwa jina la Yesu. Na kubariki kuanzia leo katika jina la Yesu. Sote tuseme amen.